Oa, hivi unamkumbuka yule mwanetu ambaye tulipiga naye story nyingi sana pale kwenye podcast 0 to 100 na akatuambia kwamba anavaa boxer tatu kwa siku, anabadilisha boxer tatu kwa siku? Tukasema hapana, sio kweli. Tumebukia mtaani kwake na hapa tuko Mabibo, tumekuja mtaani kwake kumshtukiza kidogo. Je, ni kweli anaishi katika hayo mazingira ambayo anabadilisha boxer tatu kwa siku? Bwana Philipo Zakayo Tweve tumemfuata kumtani kwake. Hebu twenzetu tukaone, je, ni kweli anabadilisha hivyo vitu? Yes, kama unavyojua mchochezi mchochenga ndio shughuli zangu hizi, niko mtaani kabisa Uswazi huku. Hebu twenzetu mdogo mdogo. Odi odi.
Nani?
Ah, ndugu yako bana hapa Chaksi.
Nani?
Ndugu yako Chaksi hapa bana.
Nakuja.
Philipo Tweve.
Nakuja.
Ah, bana seti imependeza mzee wangu. Nakwaje ndugu yangu? Kama kaa, uko vizuri?
Shwari, mambo vipi? Kama kaa.
Ah, bana tumekushtukiza hapa, tumekushtukiza.
Oh, vipi? Mbona kamera?
Shtukiza hapa kidogo, hebu njoo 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 ndani. Vipi uko mwenyewe au?
Ah,
Hmm? Ah, bwana. Hebu bwana, tupo kwa bwana Philipo Tweve.
mwanangu, mbona bila taarifa mwanangu?
Eh?
Mbona bila taarifa?
Niambie mwanangu.
Shwari.
Tuko vizuri?
Kama kaa.
Ah! Oa, unapoona sebuleni kwa mwanetu ambaye anabadilisha boxer tatu. Kwa siku. Oa, vipi lakini?
Shwari, mambo naenda.
Shwari?
Mwanangu umeni surprise sana yani.
Ana chuma kikali sana chuma.
Mbona umeni surprise sana?
Ah, sisi surprise ndo mambo yetu. Ah! Sasa hapa bi anza kutembeza mdogo mdogo. Hii ni tour sasa ya ndani kwako. Bwana, chumba ni kizuri sana cha bwana Philipo Zakayo Tweve.
I never expect this.
Bwana, unakumbuka nikwambia tumekuja kumtembelea mwanetu Tweve, bwana Philipo Zakayo Tweve. Yule kijana tulifanya naye interview pale podcast 0 to 100 na ikasumbua sana, ikaleta taharuki wanasema. Ikawa ni sako kwa bako kwa waandishi wa habari wanamtafuta sana, kwa nini anabadilisha boxer mara tatu kwa siku. Sasa tumemukia mitaa yake huku ya Mabibo, kama geto lake ambavyo mnaliona linang'aa, vito vingi vya thamani vipo, ni vingi sana hapa. Bana mzee wangu, hivi geto lako linaweza kawa lina gharama kiasi gani?
Yes, mama.
Sababu nimeona pattern venye umeziweka, kitanda.
Cost ya vitu vyote. Nikisema nipige cost ya kitu kimoja kimoja ni gharama sana, kwa sababu ukiangalia kitu kimoja tu. Mimi napenda kutumia vitu unique kwanza. Yeah, no matter naishi wapi, naishi mazingira gani, lakini napenda kujipenda, napenda vitu unique.
Yeah.
Kwa hiyo nikisema nikae chini nianze kupiga cost almost kwa humu ndani tu zaidi ya milioni 10.
Yaani hizi furniture za humu ndani zina zaidi ya milioni 10.
Ukiachana na furniture ni sehemu tu ya mbele nazungumzia.
Hapa mbele tu.
Mbele tu ni zaidi ya milioni 10.
Ah!
Sawa.
Ile ngoja kwanza tuanze kidogo kidogo. Ile meza pale showcase ile
Showcase ile ni 600,000.
600,000.
600,000.
Okay.
Ni 600,000.
Sawa, kuna mziki mnene sana hapa wa boss.
Yeah, na mziki nao. Yaani hiyo ni boss, lakini nyuma nina Sony, nina LG na home theater, yes.
LG nimeziona zile speaker za LG M Fit. Oh, naoma kile kifriji chetu vipi?
Ile friji ni 650,000 kwa sababu ni
Ah, sasa hapa nimeweza kuelewa. Kwa milioni inaweza kana naishia huku.
milioni inaishia huko.
Kuna PS pale. Ya mwaka gani ile?
Kuna PS, kuna TV, ile ni PS4 tu ya kawaida.
PS4. TV inchi 40
Inchi 45. Hiyo ni UHD, 4K UHD.
45.
Achana na TV hizi Hisense UHD wanaita smart. Hiyo ni 4K UHD.
Okay. 4K UHD.
4K UHD 1,200,000.
Kuna kijiko pale pia, kijiko fulani hivi naona stove.
Hapo nikichoka zangu, mimi unajua sipendi kununua vyakula. Ni mtu ambaye napenda kupika sana.
Napika.
So huwa napenda nikiona ni najisikia kupika na sogea napika pale.
Noma. Ni humu ndani kwako naona kuna brandi brandi tu hivi nini.
Yes, like I said before kwamba napenda kutumia vitu unique, no matter ni cha gharama gani, lakini huwa napenda ku afford niwe nacho ili hata mtu akiangalia jinsi nilivyo na vitu nilivyo navyo haoni tofauti.
Yale maboksi pale juu ni ya viatu yale.
Zile ni Y3 ambazo zinauzwa 120,000 moja. Alafu juu kiatu, vyote ni viatu, so vipya yani maanake ni brand.
Ni kiatu? Okay. Haujavinani bado.
Yeah, ni brand.
Ah! Sio poa, sio poa, sio poa. Hiyo kabati la nguo yani.
Upande ni nguo, upande naweka boxer, Pande viatu.
Zile boxer zetu.
Yeah, zipo sehemu ya kipekee kabisa kwa sababu ni nyingi sana. Kwa
Tabidi tutembelee boxer zetu bana.
boxer siwezi kuonesha, lakini zipo sehemu ya kipekee kwa sababu zimejaa na ni nyingi.
Zimefaa zitokaje huko.
Kwa hiyo zipo sehemu ya pekee yake, nguo sehemu ya pekee yake, viatu sehemu ya pekee yake kama unavyoona. So
Pia nimependa setting ya sehemu zako pale za mafuta. So mafuta ni mengi sana.
hapo kuna mafuta ya kupaka kila sehemu. Kuna mafuta ya miguu. Mtu anaweza kaona pale pana mafuta ya nazi akajiuliza mafuta ya nini. Napenda kupaka miguuni mafuta ya nazi. Then na mafuta mengine ya ngozi na nywele kawaida.
Hizi anaziita zile nini zile spray ndo nyingi sana.
Yeah, napenda kunukia bro. Hakuna kitu ambacho nakipenda kama kunukia. Napenda manukato aina tofauti tofauti.
Napenda manukato.
Kwa kama asubuhi nitanukia maua, basi jioni ninukie vitu vingine vingine. So napenda kunukia kuliko kitu kingine.
Kuna mwanao mmoja alitupa hii trip pia alituambia kwamba getoni kwako hapo kitandani unabadilisha shuka mara tatu kwa siku. Tena mashuka meupe. Huyo ni Nice Wise alituambia juzi.
Nice wise. Cha kwanza naomba niseme kitu kimoja. Mi sipendi nikilalia shuka moja, sipendi kulirudia. Na nikivaa nguo moja siwezi kuirudia. Obviously.
Acha bwana.
Walai nakwambia, ndio maana napenda vitu white. Ukiangalia kitanda changu huji kukuta rangi tofauti zaidi ya nyeupe.
Nyeupe tu.
Nyeupe tu.
Oh.
Ndio maana hata mpenzi wangu akija kunitembelea anashangaa, mimi siwezi kulala hapa. Basi kama huwezi kulala kwenye mashuka meupe basi lala chini.
Yeah.
So at the end of the time lazima tu awe msafi ili aendane na mazingira yangu.
Ya, wadada wanaogopa kulala hapa, hasa shemeji yetu wanaogopa kulala kuna mashuka meupe.
By the way, ibidi nimpate shemeji ambaye anaendana na mazingira yangu. That's ndio kitu ambacho nimefanikiwa. Ila otherwise wanawake wengine ambao wanaweza wakasema ni date naye ufanye naye, haendani na mazingira yangu kabisa. So kilichonifanya niendane na mwanamke ambaye anaendana na mazingira yangu, ambaye atakuwa msafi. So nimefanikiwa katika hilo.
Safi. Kwa mwezi hapo unalipa shilingi ngapi tu hivi kodi?
Hapa ni 150.
150.
150.
150 M or 150 150K.
150K. Yeah, 150K.
Okay. Per month.
Yes, per month.
Okay, nice. Ah, hizi settings za humu ulimwambia kabisa dalali bana, wewe nataka chumba fulani ambacho yani kitakuwa yani ni settings zake mtu akija lazima achanganyikie.
Kitu ambacho watu hawakijui, so nowadays vyumba kwa upande wa mjini inakuwa ni changamoto, ila mtu anaona bora ahamie mbali ya mji, pembezoni kwa mji, ili achukue chumba chenye hadhi na quality.
Yeah, kweli.
So mimi ambacho napenda kwamba ninapoishi mimi nataka nipaweke ambapo mimi nataka, no matter nitapakutaje. So mimi ndo naweza nikaangalia niweke setting gani ambayo itaendana na mazingira yangu. So hii yote decoration nimefanya mwenyewe, nimeplan mwenyewe mpaka hapa ilipo ipo complete. So I wish, lakini hapa naishi kwa muda tu.
Ah, okay. Shemeji amechangia kwa kiasi gani kufanya setting?
Shemeji ni mwanafunzi bado anasoma na hajachangia kitu chochote zaidi ya usafi. So akiwa yupo holiday anakuja, atanisaidia tu usafi na kufanya hivyo. Yes, vitu vyote nimefanya mwenyewe.
Okay, sasa nimeona kuna taulo pale juzi, mwanao umemwona anasema mwanaume kuwa na taulo. Uliona ile size kwamba yeye hajawahi kuwa na taulo.
Nice.
Kumbe taulo unalo.
Kuwa na taulo ni sehemu moja ya usafi kwa sababu taulo linatumika katika vitu tofauti. Sasa ukiniambia una taulo unatoka kuoga, mwili wako ni mbichi, utalalaje kitandani? Actually mimi kitanda changu ni mashuka meupe, lakini nikitaka ku have sex na mpenzi wangu lazima nitumie taulo, sio mashuka.
Ah, unaweka taulo.
Naweka taulo.
Taulo kumbe ni matumizi mengi.
Taulo na matumizi mengi sana. So mimi mataulo nayatumia katika matumizi tofauti tofauti.
Eh. Wewe nice wise wewe, busara wewe. Watu wana mataulo huko. Wewe kama hujawahi kuwa na taulo ni wewe mwenyewe. Da, noma sana. Na nani mataulo noma ngapi?
Yapo 12 dozen. Mataulo meupe tu yapo 12. Taulo 12 zinakaa sehemu yake peke yake. Boxer ni dozen zinakaa sehemu ya peke yake. Na hivyo nguo nyeupe tu zinakaa sehemu ya peke yake, mashuka meupe tu yanakaa sehemu ya peke yake. Yeah.
Unapenda sana vitu vyeupe wewe?
Kwa sababu napenda kuwa smart. Ndio maana hata chini unaona nimeweka zulia jeupe.
Yeah.
That's I like to be smart bro.
No. Hivi mzee wangu ngoja kunong'oneze. Hivi kuna demu ukimuingiza humu ndani anachomoa kweli? Si anatamani aendelee kubaki ndani.
Actually kuna demu ambaye anaweza kaja hapa akanisumbua wiki nzima.
Kweli?
Naweza nikamleta kama rafiki akaja kunitembelea, lakini akishatoka hapa anaondoka na akili nyingine. Anaanza kunitumia messages za aina nyingine ambazo Labda anakuwa yuko attractive na vitu ambavyo anaviona.
Pengine wewe unakuwa labda ni yako ni urafiki tu.
Yeah, almost napendaga sana kuweka marafiki na watoto wa kike kwa sababu wana ile kuona mbele sana. Unajua eh? Tofauti na marafiki hao wenzetu wa kiume. So sasa inapokuja unaweka marafiki na mtoto wa kike akaja katika maisha yako akajua the way unavyoishi, aka compare na mpenzi wake, akaona kuna utofauti, ataanza kuingia taratibu ili labda.
Kwa saa nyingine sasa utumii nguvu kwenye kutongoza.
Bro, mimi sijawahi kutongoza kama nilishawahi kuambia before kwenye interview mara ya kwanza nilishakwambia.
Yeah.
So sijawahi kutongoza mwanamke. Kumwambia mwanamke nakupenda. Sijawahi. Hata mpenzi wangu niliye naye sasa hii ni automatic feelings kwamba tulikutana, ilitokea, tumekutana, tumeonana, tumeongea hisia zetu hivyo tukawa wapenzi.
Ilitokea tu.
Hakuna mtu yeyote ambaye alishawahi kumtamkia mwenzake na kuhitaji.
Hatari sana. Mwana wa Zakayo. Ah, bwana sasa ukiwa hapa nyumbani, sababu tumepata nafasi pia kutembea nyumbani kwako.
Yes.
Naona kuna TV, kuna radio, kuna games pale. Wewe unapenda kufanya nini sana sana ukiwa huna cha kufanya?
Mara nyingi wanapenda kufanya broadcast live stream, naingia live TikTok.
Yeah, nimeona pale una mic zako eh.
Nje na hapo basi nitasikiliza music, lakini music huwa nasikiliza usiku sana, napo nina nyimbo zangu special ambazo nikiplay nyimbo
Nimekuta playlist fulani hapa ambayo noma, yani vitu fulani hivi wanasema zile.
hiyo playlist bro, nikikupigia usiku, kama hata una rafiki yako tu umemkaribisha ni wa kike, lakini unahitaji, ulikuwa una feel kumwambia kitu fulani, yani hiyo playlist tu ukimpigia yeye mwenyewe atafeel aongee kitu ambacho unakifeel.
Eh. Ukimpigia hiyo. Kweli?
Yeah, for real. I'm telling you.
Na baada ya hapa nafikiri utanipa hiyo playlist.
So baada hapo naweza kucheza games kwa sababu napenda kuwa alone alone. Sina communities watu sijui marafiki wengi, hapana. Napenda kuwa alone alone. That's napenda ku vibes na games, music, nitaingia lives.
Sasa game unacheza na wenyewe makompyuta yenyewe.
Kuna games nyingi ambazo inabidi nicheze mwenyewe tu peke yangu. That's a lot of games. Yeah, bro.
Haupendi sana kuwa na marafiki wengi?
Marafiki nilishawahi kuwa nao marafiki, lakini ukiwa na marafiki wengi wa kiume kuna vitu lazima wavijue. Wakishavijua wanaleta mazoea, wanaongeza usnitch. Unaelewa? So nilishawahi kuwa na marafiki wa kiume, lakini rafiki yako wa kiume lazima ajue mahusiano yako.
Ni vitu gani hivyo?
Lakini akishaona katika mahusiano yako kuna vitu fulani unavyo unique yeye hana, lazima atatafuta mazingira ya kumtafuta shemeji yako, kuanza kumpatia maneno kwamba shemeji, huyu vipi huyo? Kila siku tunashinda huku sio nakuwa na nini na nini. So a lot of things inakuwa ni very different.
Nasikia kuna mtu anagonga kwa karibu. Si ndio shemeji atakuwa anafika.
Hapana. Yes, ni hivyo.
Kwa kumbe ndio maana ndio sababu nakufanya usiwe karibu sana na marafiki wa kiume.
Yeah, hicho ndio kitu ambacho kinaniepusha sana na marafiki wa kiume kwa sababu ishaitokea sinto tofauti.
Ukimkamata mtoto wa kike pia naye anakwambia anatamani kuwa na rafiki wa kiume kwa sababu watoto wa kike nao wanakuwaga na mdomo, masnichi na hivyo.
Yeah, always sisi kwa sisi kuna chemistry haziendani.
Karibu karibu. Kwa hiyo inabidi tumfungulie.
Nimcheki
Tumcheki.